Ya asante sana, inapendeza zaidi. Tunazidi kukaza mwendo mzee mkubwa ndani ya nyumba. Hawa ni next level burudani, tunazidi kushushia na kukuletea vigongo mali dhawa kabisa, na hii ni sehemu ya 53 ya katika nyundo maridadi kabisa hii ambayo wanaitambua kwa jina la My Father is Hero, baba yangu mimi ni shujaa au baba yangu ni shujaa. Unataka kujua ushujaa? Sasa ni mengi sana ambayo tumeweza kuyashuhudia, lakini mambo bado yameweza kujificha ndani ya kigongo hichi. Hatimaye ni 53. Sasa ni kusii. Nakumbuka tunakwenda kumaliza maliza hiki kigongo. Sasa ni mengi mno ambayo unatakiwa kuweza kuyajua bila kuyakosa. Mambo ni mbashara zaidi ndani ya nyumba, kizidi kusonga mbele na vigongo bomba kabisa kama hivi lenye kukata shoka. Tunazidi kusonga mbele hatimaye tulipoishia katika sehemu ya 52 na hii ni 53. Zoezi la leo lilikuwa ni zoezi bomba kabisa la shabaha. Watu wanatengenezwa kwa masharpshooter wa hatari mzee. Akikweka uni target mzee, ukitoka basi weka sali malabuku. Ni zamu ya mzee mkubwa Songwana, meza tu mate babako. Hatari. Alama nyekundu atakayebahatika hata kuigusa angalau kidogo, basi huyo anaonekana kabisa kutia moyo, atakuwa ni moja kati ya mtu mzuri kutumia renzi. Ni zamu ya mzee mkubwa bwana Mary, wanamuita Simisao. Shabaha ya kwanza tu akaigusa alama nyekundu.
俺也想打枪，打枪真好玩，真的。
Aisau jamaa hajawahi kushinda kwa kitu eti. Yaani mimi nashangaa goblo wangu ni muziki mwingine.
哥，
Angalia wengine walivyonuna goa. Sasa na sisi nataka tujifunze kutumia bunduki.
赶紧开始打枪。
We, sasa mzee wa wengi mbele changa hataki kabisa kufanya vitu kama hivyo. Wale baada ya kujifunza kwa muda mrefu mazoezi watu wamewachosha, kiwemo kamanda wanamuita Solai. Solai amejiegesha. Kumbe siku hiyo ama machalina wenyewe walishataka kujifunza mambo ya shabaha. Wanajua atapata wapi bunduki. Sasa yule nyane anafunguliwa ile cheni na anatumwa kwenda kuiba bastola katika bakubaku ya mzee mkubwa bwana Solai. Yule nyani alivyokuwa na akili za ajabu, kafungule bakubaku na kwela na ingoe ile pipe. Namna hii anatoka nao kama ya kwake. Jamaa wako anapiga mbonji, mazoezi makali, kachoka hoi.
来，回来，回来，回来！
Nyani akarudishwa, tayari kashaleta kile kilichokuwa ameagizwa. Jamaa watoto wakachukua ile pipe. Hawajui kazi hii pipe mzee. Ukiletea mazoea lazima ikufunue ubongo. Sasa nataka kwenda kuichezea. Wewe shuhudia kasheshe hili hapa.
哎，
Kumbuka ni 53 kipande kizidi kusonga mbele.
哎，哎，瞧瞧，瞧瞧，摸着多光溜啊！哎呀，
Anasema sasa tunaliwashia wapi ile kitu kusudi litole mlipuko?
急啥呀？
Hii inabonyezwa wapi?
哎呀，
Sasa akaanza kuvutana, leta mimi, leta mimi.
你等会儿给你，给我摸摸。
Mara hajaachia risasi bila kujua. Hey, kamanda anashtuka. Solai, shangaa bastola lake haionekani. Kajua amevamiwa nini? Sasa ikabidi kufuata mlio kulikotokea. Watoto wamechanganyikiwa wanatetemeka. Kamanda anakuta pipe yake ile pale. Solai.
这不是
Ni udhembe mkubwa sana kamanda kuibiwa pipe tena kiunoni.
你们两个，
Nye watoto sio bure. Kamanda alikuja. Sungsu, nini?
他们俩
Anasema ni hao watoto wameniiba bunduki yangu. Mzee akawaangalia tu. Akasema nakuomba wewe, njoo unifuate.
带着铁头给狗娃。
Huwezi kuniambia kizembe kizembe nikakuelewa. Akasema ndio kamanda. Sasa sijui ni kitu gani kitakachofuata. Jamaa anawachukia watoto walichokifanya wanakijua wenyewe. Hajui anaweza kama amemtafutia mambo mabaya. Bwana Solai. Solai kweli alipewa adhabu kubwa sana siku hiyo kwa sababu imeonyesha ni uzembe mkubwa kuibua bastola kiunoni kamanda mkubwa ukiwa umelala.
说了，
Ameambiwa apige push up na hao vijana ndo wanamhesabia.
对，我们
Kashapiga push up kama zote zinataka kuishako.
我是怕了你们了，从今往后离我远点。还有大耳朵，
哼，我们还怕了你了呢。对，每回你都凶巴巴的，就像我们欠你钱一样。就是。
我那是为了你们好，别不识好歹了。
Sasa madogo alikuwa anazidi kumkejeli, mara nyani naye akatoka kaenda kumkalia kwenye mgongo, na kamanda Swali alivyochukia akamtupa huko nyani mzee. Sasa ukitaka kumuuzi udogo piga nyani wake. Madogo wote akamuishia kamanda Solai. Kamng'ang'ania. Sasa kamanda Solai ana hasira nyingi sana, kaanza kuwatupa watoto, mara hajakaa sawa. Jamaa akaona dogo mng'ang'ania na meno, tupa huko.
懂了你，
Shezi mkubwa nitakuua mimi.
孩子都欺负你，
Sasa wakaja wamefula.
你没看
Akasema mpuzi mkubwa ananing'ata.
不惹他，他咬你，不咬我呀！
Wewe kwa nini unapiga watoto wadogo? Wewe unalana nini? Dogo alichukia, hatimaye alikimbia kusikojulikana.
简直一帮乌合之众，就该去。
Ambia nyinyi mnakuja tu mnaongea basi wakipuza mji kwamba mtoto amening'ata.
什么乌什么咒啊？
Akasema haiwezekani.
现在是
Mtoto mdogo kama wewe hata kama akikung'ata kwa nini unamletea adhabu kubwa kama hicho?
吗？
Adhabu kubwa kama hiyo unaweza kumuua.
怎么不干了？
Akasema hivyo ni bei gani? Afu sitaki matusi, Songwana anasema usitutishe.
真是的，吓唬。
你想怎么着？你想怎么着？
Hatukuogopi kwa lolote lile. Amanda anasema hebu kaeni kimya. Susu.
怎么回事？
Nini shida Solai?
这个副队长我
Kasema watoto nataka kuniletea mazoea mabaya.
想不干就不干的吗？
Kasema kamanda gani unashindwa kujiongoza wewe?
风姐跑了。
Eti Chehoa yupo.
铁头呢？
Chehoa yupo. Ghafla ametoweka, tulimwona ametoka na ametoweka kusikojulikana.
万一出点啥事咋办呀？咱们去找找他。
Sasa namwambia kamanda, huyu mtu anachokifanya sio kizuri. Tazama sasa mtoto amekimbia kusikojulikana.
干什么？
Ambaye ni makosa kwako haya.
走！
Twende kamtafute mtoto. Maana chukia kiasi kikubwa sana. Paka muda usiku nafika, Chehoa haonekani.
铁头，铁头，
铁头！
Zidi kuita Chehoa. Tafuta kila kona mzee.
铁头！铁头！铁头！
铁头！
Haijulikani Chehoa ameenda kujificha wapi baada ya hasira kubwa kumpanda. Nyani wake kapigwa afu anataka kumtetea, amekutana na kikumbo cha hatari kutoka kwa mkali Solai. Hatimaye muda ulienda sana, hakuna alichokifanikishwa juu ya kumtafuta kijana Chehoa. Binti akiwa ndani sasa, wanayemuita Chea, yeye alikuwa ameamua kukaa pamoja na katoto kanaitwa Kagogo. Gogo ana huzuni sana kuweza kumpoteza ndugu yake, rafiki yake kipenzi, ambaye sasa wamezoeana kwa muda mrefu, ameonekana kama vile kuwa ni ndugu wakati wote. Hawa ni watoto yatima. Dogo maskini wa Mungu analia tu.
姐，铁头不给狼吃了。
Anasema nimemzoea sana ndugu yangu Cheo, sasa itakuwaje dada?
铁头啊，是个好孩
Amewe usio na wasiwasi Gogo.
子的。
Cheo atapatikana tu.
我跟铁头打。
Sasa atapatikana wapi? Mpaka sasa hivi ni usiku umeingia na tujamuona popote.
狗啊，今儿个
Sasa binti alichobidi achukue vazi la husika kama mzazi, apate kuzungumza maneno mazuri yenye kumfanya kijana ama mtoto Gogo apate mapumziko siku leo, alale salama.
早上一整钱了啊！
Na siwazi chochote na kimsi kwamba Cheo ataonekana tu. Kwa kuwa ni muda wa kulala lale. Maana akuja kufunua hapa, akutana kama vile kuna kitu kiko hapa. Alishtuka kweli. Nani yuko hapo? Kumbe dogo maskini alikuja kujifungia ndani muda wote, jua kutwa zima alikuja kujifungia akilia maskini wa Mungu. Alijisikia vibaya maskini Mungu mtoto. Watu wamemtafuta mchana kutwa hawajamuona. Kumbe dogo watu wamejifungia hapa ndani muda wote, analia tu hapo ndani.
我不想离开你们。
行了行了，啊，回来就好，回来就好。可是你记住了，以后不许瞎跑了，听见没？
Sasa binti inabidi aweze kubembeleza watoto wawili, Chehoa pamoja sambamba na kijana Gogo.
错了，啊，
Ni kazi ya Cheia. Aliwaambia hivi, mimi nipo kwa ajili yenu, nitawalinda kila kitu na nitawafanya mwe mna furaha na sitokubali mmoja wenu aweze kupotea.
你跟着不哭了，
Nitawapigania katika haki zote.
好不好？
Mimi ndiye mama yenu, dada yenu, kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Inabidi mpumzike.
Basi binti kabidi watafute nyimbo nzuri kabisa yenye kuwafanya wasinzie. Pindi hicho sasa Simisao au Konkoi hakuwa amelala na yeye anajaribu kumwangazangaza binti. Cha kushangaza anamuona kijana alikuwa wanamtafuta kwa muda mrefu yuko hapa ndani. Ilimshangaza, lakini bahati mbaya watu walikuwa wameshasinzia watoto kutokana na nyimbo nzuri binti alikuwa akiimba. Nyimbo hii pili ilikuwa inamkumbusha mbali, binti akajikuta na anashindwa kuvumilia. Anamwaga machozi. Sina staajabu anamwona mbele Simisao. Sema anawabembeleza. Sawa.
歇着吧。
Hamna shida, usiku mwema. Yes, pitch needs my father's hero. Hii ni episode ya 53, nazidi kuchana mawimbi bila wasiwasi ndani ya nyumba na sauti ya DJ Shizo. Asubuhi kulipopambazuka, sakata la mazoezi na maana kwamba lilizidi kushika nafasi kwa wote. Leo ni siku ambayo ni mura zaidi ya kujifunza kutumia silaha.
我得送你了，
Sasa leo Song'wa amekabidhiwa kijana ambaye anaitwa Solai. Na kamanda Solai anaga mzaha mzee. Kila anapokuja baba yako Song'wa anakutanishwa. Alipalazwa nyingi mno. Kila anapokuja mzee anamulia kivinyo. Koma jamaa kaeka mate mkononi. Anasema ila ngoja nije. Vuta, vuta. Kutanisha nao kwenye tako tena. Ai! Ah.
行不行？
Baba. Jamaa kaiandaa tena. Akaletwa kwa kasi, akapigwa tumbo. Ajejejeje, michango. Njoo. Jamaa kalitupa fimbo.
耍这玩意儿！
Kama unajiweza kweli tupige mkono mkavu. Jamaa amechukia mzee. Soma. Anasema sasa nataka nifanye jaribio na wewe.
像你这刘版主讨教
Anamwambia usio na wasiwasi, mimi kivyovyote nipo gado mzee. Watu ikabidi waache mazoezi washuhudie kwanza sparring ya live mzee. Mwamba ambaye wanamuita Solai kamanda wa Kichina. Sasa anakutana mzee mkali hapa. Wanamuita Song'wa. Song'wa anaonja moto hapa. Huyu dogo ni kicheche wa hatari, ataweza? Wewe shuhudia mambo yalivyo. Watu wanashangilia kila mmoja na wakwake. Wewe unamshangilia nani? Hebu tulia. Yes, Song'wa anasukuma mzee. Dogo yuko fiti, mwili wake mwembamba sana kaba mia, lakini aha, moto alionao ni hatari mno. Binti anaona kila kitu pale. Alikadhalika wote wako pale. Akakutanisha nao Song'wa. Hajakubali. Sasa binti anamkonyeza Simisawa akaingilia kati ili sakata, ili kikundi chao kisije kikadhalilika. Baba alifuliwa. Oho, miguu itamsaidia huyu
起来啊！
jamaa, yuko vizuri mno huyu. Wanamuita Solai. Song'wa hoi. Hey. Bora hata pumba ina mnazi.
承让啊！
Anasema unajua utakuwa umeelewa mimi ni nani.
刘奎，
Anasema sawa. Lakini sasa ni aibu mbele ya kikundi chake. Sawa, nimekubali. Jamaa alichukia sana. Amedhalilishwa mbele ya watu wote. Tena yeye ndio kiongozi katika jopo la wanamichezo. Kwa hiyo maana kwamba hamna lolote hapo. Ni hewa.
江湖上不是最讲理，
Anasema najua atakuwa amejisikia vibaya, lakini hakuwa na uwezo.
太熟。
Binti akajitokeza mzee.
哎，师傅，
曹长亮，
Anasema Solai, mimi sitokubali.
还是免了。
Anasema mimi siwezi kupigana na mwanamke. Binti akaletwa mzee. Ataka atetee kundi la wanamichezo. Binti analetwa kwa kasi. Ataweza moto bwana mdogo Solai? Shuhudia mwenyewe. Binti naye sio mzembe mzee, tazama anavyofanya. Ha. Yes. Nini? Haipo. Solai ni mwepesi.
来真的！
Sasa ikabidi jamaa afike. Si sawa, hana ataumiziwa kitu hapa.
不是他对手。
Ambaye haina haja ya kugombana.
曹老弟，和女人打，我想领教一下，行吗？
Solai mheshimiwa, huko vizuri eh? Lakini nadhani kwa huyu hapana. Basi binti akajua sasa hapa amepambanisha moto, huyu jamaa atawatetea tu. Ambia sikiliza, Na mazungumzo naye kidogo, kijana Solai.
对，
Sumusu akasogea kamanda.
这没啥用。
Sema nimeona uwezo wako ni mzuri sana lakini mimi siwezi kujifunza kwa uwezo wako wote ule. Ila nataka tujaribu kidogo mimi na wewe. Kama ukinishinda basi utakuwa umelishinda kundi la wana michezo wote. Sasa simesahau, kumbuka ni namba nyingine. Sasa anaomba nafasi apambane na huyu kijana ambaye wanamuita Solai. Solai naye ni namba nyingine mzee, haigawiki mzee, ni namba witili ile, si ni tasa. Sasa simesahau, lakini kaomba nafasi apambane huyu bwana mdogo ili kusudi kutetea heshima ya kikundi chake. Mimi basi nikukaribisha sambamba katika sehemu ya 54 ili basi tuende sambamba kwenda kujionea mengi zaidi ambayo basi atakoweza kujiri katika nyundo hiyo. Sasa Japani yuko njiani anakuja kufanya ambush hatari, lakini jopo la wana harakati ndio linajiandaa na wakati wanapimana uwezo nani zaidi. Je, kati ya Simi Sao au Konkoe pamoja na kijana Solai, nani mwenye uwezo mkubwa? Kama kijana ambaye anaitwa Songoa ameshindwa kufua dafu, alikadhalika binti Chenyea naye kashindwa kufua dafu. Je, Simi Sao ataweza kwa Solai? Twende pamoja kushuhudia sehemu ya 54. Ina ukweli wote ambao umeweza kujihifadhi, utajua tu, amna wasiwasi.